Naitwa Penina Baby Mama. Mimi naomba nizungumze leo na wadada, naomba niongee na wadada. Najua komenti zitakuwa nyingi sana, lakini acha niwaambie ukweli. Naomba niwazungumzie wadada ambao wako kwenye mahusiano au wako kwenye ndoa. Asilimia kubwa jamani, wadada, kuna kitu ambacho mnakitenda sio sawa. Tuwaonee huruma sana wanaume ambao wanatafuta. Yaani inafika wakati wanaume tuwaonee huruma sana. Unakuta mwanaume anapambana kwa jasho ili familia yake iweze kupata chochote, lakini akikosa siku moja maneno, akirudi nyumbani kakosa, anamwambia mke wake kwa uzuri kabisa. Na we mwanamke kusema nimpokee mume wangu, yani ujue alikotoka, akakutana na nini, mambo mangapi, lakini anafikia mdomoni na kuanza kumtolea maneno machafu. Jamani wanawake tunakosea sana tena sana. Lazima tuangalie wanaume zetu kwa jicho la tatu. Ana mapungufu, kaa naye chini, mueleze mume wangu kuna moja mbili tatu, lakini unakuta huyo huyo mwanamke tena anatoka anaenda kuongea pembeni, mimi mume wangu sijui hivi na hivi, mume wangu mimi, yani jamani, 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 tuwaonee huruma hawa wanaume. Wanaume wanapitia changamoto nyingi nyingi nyingi. Anavyotoka nyumbani, mguu wa kutoka, unataka kwanza umuombee mumeo, yani kaa muombee mume wako anapokuwa anatoka anaenda kazini, akirudi salama, mshukuru Mungu, kwa sababu anakutana na vitu vingi pale anapotoka mpaka anafika nyumbani jamani, au mpaka anafika kazini. Unajua mangapi kwamba yani kapishana nayo, kuna ajali, kuna vitu vingi vingi vingi, afu anafika nyumbani tena unampa stress. Atakosa kutafuta mwanamke nje. Akipata mwanamke nje tayari masikio amekusimama, mimi mume wangu sio ni nini. Wanawake tubadilike, tubadilike jamani, mlioko kwenye mahusiano mbadilike, na hata mlioko kwenye ndoa muwaonee huruma waume zenu. Wanaume wanapambana kwa ajili yetu, wanaume wanapambana kwa ajili yenu, lakini hamuwaonei huruma, yani hamchukulii ule uzito kusema kwamba ngoja nimuonee huruma mume wangu. Jamani, haya nayo yazungumza hapa, mtakuja kuniambia siku moja kwamba huyu dada kweli kaongea. Tubadilike, hasa wanawake, badilikeni, muwaweke katika furaha waume zenu wanapotoka, wanaporudi, yani hata wakirudi wajue kwamba narudi kwa mke wangu na furaha. Hata akikaa kazini vile unavyomuhendo nyumbani, yani anakaa na kuwa anakufikiria. Lakini mwanaume anafika kazini vurugu, yani kutana na mambo ya kazini huko barabarani, na tena unamvuruga. Guys, tanikumbuka mimi leo naongea tu, najua wanawake hili limewachoma na mtaongea, lakini acha niseme huo ndio ukweli jamani, wanawake tubadilike.